Lakini kuna ndugu zetu ambao ni wagonjwa, wako kwenye hospitali. Mwenyezi Mungu awafanyie taafifu ya afya zao, wapone haraka ili nao waendelee na harakati za kulijenga taifa. Namwomba Mungu ajalie katika masaa machache yajayo nitakuwa mkoani Kigoma. Bado masaa machache nitapumzika Tabora. Lakini jana nilikuwa Dodoma. Nilikuwa mkoani Dodoma, na bahati nzuri kuna waliobahatika kunisikia niko Dodoma, lakini kuna kijana alinipigia simu nikamwambia mimi niko Dodoma. Na bahati nzuri akaja, tukawa tunazungumza. Katika mazungumzo tuliozungumza, nilimwahidi nitayazungumza leo. Mimi nilionyeshwa kusikitika kwangu na nikamwahidi leo nitazungumza haya ambayo mimi na yeye tulizungumza, na nilimwalika kuna sehemu mimi nitakwenda, nilitaka yeye naye tuweze kwenda huko ambako mimi nitakwenda kwa uwezo wa Mungu. Naamini atanikubalia hilo, tukikutana tutalizungumza hilo, na ni kwenda kusikia tu na kujaribu kubadilishana mawazo kutokana na mtazamo wangu na mtazamo wa wengine. Yuko yeye na mkewe. Mkewe ni muumini wa ARV, lakini yeye si muumini wa ARV. Yeye ni muumini wa 4A9. Na tokea tunafahamiana hadi jana ametimiza mwaka mmoja bila kula karanga, na haijawahi kushuka kilo yake hata moja. Kilo zake ziko zile zile 90. Kuna baadhi hupata uchovu. Binadamu sio chuma, hata chuma huwa kinapata kutu. Sasa kuna nukta moja, kwanza nilisikitika kwa kile kilichomtokea, lakini sio yeye na mkewe, kilichomtokea mtoto. Maskini ya Mungu, mtoto mdogo sana ndo kazaliwa, hana muda mrefu. Hapa ndipo mwanzo mwa nukta yangu muhimu sana katika nilomwahidi nitaizungumza leo. Huenda na wengine watapata faida au watasikiliza, wanaweza wakatengeneza maswali kutokana na hichi ninachokiongea. Akanambia, T.R.Msigwa, hali yangu sio nzuri. Nikawa mtulivu, nataka kusikia hali ya huyu rafiki yangu mzungumzaji wangu kuwa sio nzuri ni ipi? Wako miongoni mwao kusema sijafanikiwa, sijisikii vizuri. Tumekutana sasa uso kwa macho, ndugu yangu, niko tayari kukusikia unasema hauko vizuri. Naomba maelezo ya kutosha yanayothibitisha kuwa wewe hauko vizuri. Sikuyapata. Nikamwambia nimesikitika, lakini nitalizungumza hili na nitafanya ziara maalum Kwa kipindi kilichopita wakati tunafanya tafiti, tulikuwa tunatembea kila baada ya miaka miwili, tunatembea Chita, Mbingu na Mawala, Mngeta, Ifakara, Kilombero, kote tunatembea kukusanya maoni ya watu kuhusu matumizi ya dawa. Nimepanga ziara hiyo, nitaanzia Mbeya kumtafuta yupi hajafanikiwa, na kama hajafanikiwa alimetumia dawa kwa kiwango gani, kwa utaratibu upi, na amepima kipimo gani. Hapa ndo tunaanza sasa kuendelea. Ndugu yangu au mzungumzaji wangu au rafiki yangu ambao tulikutana naye Dodoma jana saa 2 saa 3 usiku, tuliongea mpaka saa 4. Bahati mbaya bwana mkubwa wa dunia ametubibu kwa kututishia atatufungia misaada. Hili neno nilimwambia, na wagonjwa wengi wamepata mshtuko mkubwa waliokuwa wanaamini kuwa ARV ni msaada kwao, wamepata mshtuko wa hali ya juu sana. Lakini tunamshukuru kama sisi wa Tanzania, waziri wetu ni mtulivu, amewajaribu kutumia lugha nzuri ya kuwa please wa Tanzania, na naamini atakuwa na suluhisho zuri tu kutokana na umakini wake na umahiri wake juu ya jambo hili. Sasa tunaingia katika nukta ya kwanza ya mazungumzo yangu mimi na ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu ambayo tulikutana naye Dodoma jana, siku ya Jumapili saa 3 usiku hadi saa 4 usiku. Hakukuwa na cheti chochote kinachothibitisha hali yake mbaya aliyokuwa nayo, hakukuwepo. Hali yake mbaya hujisikia anachoka tu. Lakini ningependa kusema kazi yake, kwa sababu watu wengi utafutaji wao ni wa barabarani kutokana na hali ngumu ya maisha aliyokuwa nayo, lakini hawana mitaji ngumu ya maisha aliyokuwa nayo, lakini hawana mitaji ya kutosha na hawajapata bahati ya kuajiriwa. Kwa hiyo harakati zao za utafutaji ni barabarani. Nafikiri nikitumia lugha hii unaweza ukanielewa kabisa. Kwa 98% wasomi wa Tanzania si wakubali abadan kwa sababu hiyo. So nimetembea, kuna nchi wanatumia manyoya ya kondoo tu, wamejenga mataifa yao vizuri, wana maisha mazuri, hakuna dawa hazikosekani, wanaishi vizuri sana. Tanzania ukiyasema hayo wanakupeleka kwenye siasa, kwa sababu wanataka ubazazi uendelee. Mimi sio mwanasiasa na sifungamani na siasa chama chochote, ila nilisema nikimaliza research yangu, rais anayotutawala sasa, bahati nzuri chama chake kimekubali kumpitisha kama mgombea urais. Research yangu ikiniruhusu nitampigia kampeni. So mimi na watu wengi sana sana, natizamwa kwa wiki zaidi ya watu 100,000. Narudi kwenye univumilie na unisikilize kwa umakini. Napenda kutoka na kurudi, sisahau nukta hata moja ninayozungumza. Ingelikuwa tuna uwezo wa kipato, kabla hujala dawa tungeangalia kiwango cha CD4 kiko kiwango gani, tungeangalia uzito wako uko kiwango gani, tungeangalia wingi wa damu yako uko kiwango gani, tungeangalia sukari yako, tungeangalia malaria, tungeangalia vitu vingi katika mwili wako viko katika hatua gani, figo, ini, mafuta, acid, tungeangalia vitu vingi, takriban vitu 15 tungeangalia.
Alafu sasa tunatumia dawa. Tunapomaliza kutumia dawa takriban labda mwezi mmoja au wiki mbili, najibu hii, mtu akiwa na mwaka mmoja anachelewa kupona, akiwa na miaka 10 anapona haraka. Ndio naifafanua. Tungeweza kujua, ndugu yangu, ulitumia dawa fulani aidha 4A9, kabla hujatumia ulikuwa na A, B, C, lakini sasa matatizo yameongezeka kwa kiwango fulani au yamepungua kwa kiwango fulani. Lakini ni nani huyo au ni wangapi hao wenye uwezo huo wa kwenda kulipa kiasi hicho kinachotakiwa ili afanye vipimo vyote aweze kujua dawa imenufaisha vipi mtu huyo? Ndugu yangu huyu angekuwa na kipato rafiki, angeweza kujua kwa vielelezo kwa kumthibitishia T.R.Msigwa kuwa dawa yako imenisaidia kwa 1%, 2, 3 kwa vielelezo. Lakini hauwezi kumlaumu kwa sababu kipato sio rafiki. Kwa hiyo anachotafuta na kinachomtia moyo ni jambo moja tu, apate mstari mmoja, aondokane na mstari mmoja. Kwa maana hiyo, maana yake atakuwa damu yake inamtaarifu kuwa yeye siyo positive. Sasa watu kama huyu wako wengi. Hadi leo kampuni au aina ya vipimo ni 17. Ya kupaswa kwenda Google utaona kila aina ya kipimo. Niliwahi kusema na niseme tena, nenda Kariakoo wala usipati tabu. Ukiwa na kasura fulani hivi hawezi kukunyima, ukiwa na sura nyingine watakunyima kwenye zile pharmacy kubwa. Kanunue boksi la Unigold. Kama uliwahi kutumia ARV, kanunue, unauza 50,000. Kanunue, alafu chukua damu yako. Usichukue ya kuku wala ya ng'ombe wala ya mjomba wala ya shangazi, damu yako ukiwa mwenyewe, ukiwa chumbani, funga na milango na madirisha asikuone mtu, uwe peke yako, uwe na Mungu wako, kama unaamini Mungu yupo. Weka tonye moja moja katika vile vipimo vyote. Kachupa ni kadogo sana, lakini kanatosha. Dondosha dondosha kwa kiwango kinachostahiki, majibu yatatoka tofauti. Sasa utachagua, unakubali vipimo fulani uwe negative, unakubali vipimo fulani kuwa positive. Hilo ni hiari yako, ni mtazamo wako. Wazanzibari wana msemo, wanasema mzigo akiwa nao mwenzako, huo ni mzigo wa sufi. Maana yake ungekuwa nao wewe ungejua uzito wa ule mzigo. Lakini mbaya zaidi, tumejenga taifa la watu wasiofanya research. Tumejenga taifa la walalamikaji, taifa la waombaji, taifa la kupenda kusaidiwa. Kwa hiyo hatuna muda wa kujifunza tunachofanyiwa ni kitu gani au tunachopewa kina madhara gani. Pombe Joseph Magufuli hayati, Mungu amweke mahala panapostahiki, kutokana na yale aliyoyafanya, alionyesha ukomavu na kuonesha akili yenye kukua baada ya kuchukua hata sampo za mbuzi korona zikatoa majibu tofauti. Lakini Baadhi ya Waafrika hususan raia wenzake katika taifa aliyokuwa analiongoza yeye walikuja juu na kusema mambo mengi sana, kwa sababu aliamini bango. Watu kama hawa wangekuwa wageni wa nani, wangefungiwa ndani. Sidhani kama walikuwa wanaofungiwa ndani wanapelekewa posho ya chakula. Sidhani kama ilikuwa itakuwa hivyo au ingewezekana hivyo katika hizi nchi zetu za Afrika. Tuna watu mamilioni, sijui kama ingewezekana, lakini Mungu akatusaidia tukavuka salama. Nukta yangu ya kwanza ni vizuri tukaondoa hofu, lakini tukafanya kitu kwa ushahidi wa kutosha. Bado naifafanua nukta yangu ya kwanza, ni ndefu kidogo. Rafiki yangu mmoja, mzungumzaji mmoja, anapenda kumwita jina la Mdengereko, aliitishwa virus, wamekuwa 500,000, figo 3% ameharibu, yani baki kwenye zile 1%, 2, 3, 4 ndio ya mwisho, unakwenda kwenye kusafisha figo. Akaniambia, Msigwa, unanitia moyo, lakini yale maneno niliyoambiwa pale wangenibeba. Nikamwambia achana nayo mama, lakini nisaidie kitu kimoja. Akanipa vile vyeti, ninavyo, ni ushahidi. Nilimpa ndimu kwenda kucheki figo, figo liko vizuri. Akaenda Morogoro kucheki figo liko vizuri, daktari anamwambia uko sawa, akampa na vyeti na akaniletea. Sasa angelikuwa hajiongezi, angelikuwa hana uelewa, angemwita Msigwa tapeli. Ni kwa sababu ya kipato sio rafiki, kwa sababu ya kusikia pasipo kutumia akili yako ya ziada. Ni lazima tujiongeze. Hii lugha ya kujiongeza ni lugha nzuri. Ni lazima sana tufikie wakati tunatumia maarifa yetu. Ninachotaka kusema katika nukta yangu ya kwanza ni nini? Tusiwe watu wenye mihemko, tufanye uchunguzi wa kina ili tujue kwa sasa hali yetu ikoje na tuchukue hatua madhubuti. Nikamwambia, ninavyokuona mimi wewe, mimi niko tayari kushangilia kwa sababu kuu mbili. Tokea uanze kula, uache kula ARV, leo ni mwaka mmoja, kilo zako hazijapungua, haujalazwa. Kwa mujibu wa sayansi ya ndugu zetu ambao tunaamini wamesoma kuliko wengine, wanaoshindwa kuthamini lugha yao wakiwa kwao, wakiongea na wakisifu lugha ya watoto wengine kuwa ni lugha ya kitaalamu, lugha yao sio ya kitaalamu. Wanajua virus kwa siku moja wanaongezeka wangapi. Sasa kama uko katika kiwango hicho, mimi ningeshangilia kumfanya Mtanzania kutokula ARV kwa muda wa mwaka mmoja na afya yake madhubuti, anaendelea kufanya shughuli zake na maisha yanaendelea. Ndio maana tunasema kuishi bila mistari miwili inawezekana, kuishi bila VVU inawezekana. Huyu sasa anaishi na hatumii dawa zinazoaminika kuwa ni za kufubaza virusi vya ukimwi. Tunahama sasa, tunakwenda nukta ya pili ambayo nimemwambia nimekasirishwa na kitendo alichofanya kwa mtoto wao. Mtoto miso wangu wala si kabila moja, lakini Mtanzania. Imeniumiza sana hatua walioichukua, lakini sina namna ya kufanya zaidi ya kumshukuru Mungu kwa sababu sina maamuzi mengine. Mtoto amepewa chanjo ya kuzuia virus wanaoleta ukimwi.
Asipate maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kwenda kwa mtoto. Tuna mashine inayothibitisha kuwa mtu huyu ana virusi kiwango kadhaa, au mashine haina uwezo au haioni virusi kwa mtoto au kwa mtu mzima vyovyote vile, lakini haioni. Lakini nilikuwa nauliza, tumeona mama ana virusi kiasi gani, kiasi kwamba mtoto anaweza kuambukiza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Bwana mkubwa huyu ambaye ndio baba wa mtoto alikuwa hana jibu. Wamepima, wamegundua positive. Positive kwa mujibu wa sayansi yao, ambao mimi T.R.Msigwa si muumini wa sayansi hiyo, ni memory, ni copy. Kwa lugha nyingine, mwili umezalisha antigen au ni vyote utakavyoita, au imezalisha askari wanaokuja kueleza. Kwa mfano, mimi niko barabarani nataka kukata kulia, kuna mwenzangu yuko nyuma, ninapowasha indicator ninaashiria kukata kulia, kuwa mwili umepata taarifa kama mtu huyu ameambukizwa. Tunatakiwa kujua ni kitu gani hicho alichoambukizwa. Mtu kama mimi nitakuuliza, usiniletee mambo ya Kiswahili Swahili ya kuzungumza Kiingereza, mimi sio mtoto. Kama alikuja dada mmoja pale daktari anasema unapinga sayansi yetu, sayansi yako wewe ni ipi? Kaa kimya kwa sababu utatumia nguvu kuliko maarifa. Wasomi wengi wa Afrika wanatumia nguvu kuliko maarifa. Mimi nitataka kujua kwa kielelezo virus ni yupi na yuko kwa kiwango gani, ili mwanangu tumkinge na tatizo ambalo litatoka, kwa sababu kuambukiza ni kushifti, yani kutoka kukopi kwa lugha nyingine, na ndio maana mashine ya viral load inasema copy. Umekopi hatua A, yani umekopi madhara kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Ndio maana watu wanatumia mafuta ili ile damu isimdhuru yeye au isimwambukize yeye, au wanatumia kondom, ambao mimi sio muumini wa vitu hivyo, ili iziwie. Niliulizwa Qatar, nilisimama pale Qatar Doha, vijana wakanifuata, mimi najulikana, nilikuwa sijui kama wananijua wale wamanga wale. Wakaniuliza swali hilo, na mimi nikawauliza, kuna maswali mengine yanajibiwa kwa maswali. Nikawauliza, okay fine, mmeniuliza kondomu inazuia au haizuii, sawa, swali zuri, lakini mimi naombeni kuwauliza, tukichukua glasi hizi ma airport ya wenzetu hawa, kuna vitu vingi, kuna mahoteli, kuna masupermarket, kuna mambo mengi. Tukachukua maji tukaweka kwenye glasi, glasi ambayo haina crack yoyote, chini kukatokea maji ya baridi. Nikauliza, hadha nini hii? Wakasema kwa lugha yao maji imetoka wapi na tumeweka glasi? Mmoja akacheka, nikamwambia kwaherini bwana, mimi nakwenda zetu kwetu kwenye umeme wa kukatika, kwenye umeme wa kukatika bila taarifa. Alafu akaambiwa wizi si jambo zuri, na yeye akaelewa kuwa wizi si jambo zuri, akaacha. Ukafika mwaka mwingine, anafanya kazi zake nzuri tu, analima au anafanya tu, tumuitike yupi kati ya wale watatu? Mimi naamini watatuchanganya. Nilimuuliza dada yangu mmoja hivi, naye alikuwa anatumia karanga, akawa hawezi sasa hata kuuza duka, na unajua wenzetu Wachaga kwa biashara, hafanyi kazi yake vizuri, anachoka na nini, na alishapima mpaka vipimo vyote, akawa hana virusi.
Mimi hata cheti chake nilipeleka mpaka Ikulu, akakutana na daktari mmoja, akamwambia hakuna dawa, hakuna, haiwezekani. Akarudi kula karanga. Akamwona Msigwa kama mbabaishaji hivi, kama tapeli kwa lugha wanazozitumia wao. Mimi nikamwambia moyoni mwangu hakusikia. Nikasema utakuja tu kwa T.R.Msigwa, kama sio leo kesho. Huwezi kutumia ARV ukamsema Msigwa kama una akili angalau za darasa la pili. Ukiona mtu anatumia ARV hapo anamsema Msigwa, ujue huyo ni zero, ni chini ya GB moja uwezo wake wa kufikiri. Dada yangu yule napenda kumuita dada, na yeye anapenda kuniita kaka. Akaniambia, kaka, hali yangu mbaya, naumwa, nashindwa kufanya kazi, maskini hana mume na anafanya biashara ili kudrive maisha yake. Sasa anapokuwa yuko hoi, hawezi kufanya kazi, anashindwa kusaidia familia yake ambao ni watoto wake. Unajua siku hizi baadhi ya wanaume wanakimbia majukumu yao, huenda kwa kushawishiwa na nyumba. Akalia pale, basi nitakuuzia mara mbili ya hela, kwa sababu naamini kama hutumii akili vizuri. Hatuna sababu ya kuwadanganya Watanzania wenzetu, kwa sababu uongo una mwisho. Mimi nafanya nachojua, najua nachofanya, so najua napokwenda. Siwezi nikakaa muda wangu naiambia dunia uongo au naiambia serikali yangu uongo. Haiwezekani. Leo katumia 4A9, amechangamka, anaambia kaka na nguvu, biashara nafanya. Sasa ni hiari yako kuendelea kula karanga, kwa sababu umeshajua madhara yake na faida yake. Lakini nukta yangu ya pili, madhumuni yake ni tusiwe watu wa kurupuka. Tupime tunachoambiwa, alafu tuchukue hatua madhubuti. Tuwaulize wenye kujua ikiwa ufahamu wetu ni mdogo, ikiwa ujuzi wetu ni mdogo, tuwaulize wenye kujua ili tusijutie. Wanakuja watu wengi pale, nasafisha mafigo yao na watibu mafigo yao, na wanaambiwa kabisa kunendeni kwa Msigwa na ilichokufanya hivi ni ARV. Kuna rafiki zangu wametoka Tanga, ndio mara ya kwanza wanakuja pale, shingo na nini, Mungu awafanyie taafifu katika maisha yao. Naenda kusafisha figo zao, kutibu figo zao, maana si hatusafishi, mashine za kusafisha ni hizo, na kila siku moja gharama yake inajulikana, na kwa wiki unatakiwa usafishe mara tatu. Sasa ni kiwango gani unatakiwa utoe? Utapiga hesabu mwenyewe, utachagua mwenyewe njia ipi bora ya kuchukua katika safari ya maisha yako. Lakini ni vyema tukajitambua na tukatambua tunachofanya. Tumwombee mtoto huyu ambaye ni mdogo sana, mchanga sana, maskini. Mungu amjalie makuzi mema, lakini vile vile amuondolee maradhi yanayojitokeza, yanayotaka kujitokeza baada ya kupewa chanjo. Alinamaliza kwa kusema alikuja mtu mmoja alipewa chanjo na profesa. Yaani mimi nimekuwa kama gereji hivi. Umesikia kuna chanjo, kuna chanjo, akaenda kwenye majaribio ya chanjo hiyo. Kaenda huko baada ya muda kwenda kupima na VVU. Wenzetu walioenda shule kuliko wengine wanaamini ndani ya ile chanjo kukiwa na kirusi ndio kinaweza ikafanya kazi vizuri. Hatuwapingi, ni taaluma yao au ni mtazamo wao, hatuwezi kuwapinga. Yule mtu kwa kuchanganyikiwa alihama akaenda Mbeya, lakini sisi tutatoa chanjo, tunayo, tutaitoa mwaka huu. Mtu akiwa yupo na mtu mwenye virusi, Testi ya tendo la ndoa linakufa, hakuna mawasiliano jijini la Dar es Salaam, ambayo itakuwa ni siku 60. Ukimeza hiyo basi aina yoyote ya kukopi au maambukizi yanakuwa hayapo. Tutachukua taratibu kama tulivyochukua taratibu 4A9. 4A9 tuliambiwa bwana sajilini, sajili mara ya kwanza, au wakakataa, tukarudia tena ikapita. Naye tutasajili kwa taratibu ule ule. Wakisema hatutaki, tutaenda kusajili nje ya nchi na itaendelea kufanya kazi, kwa sababu unaweza ukafikiria unaongozwa na ndugu zenu, kumbe unaongozwa na control ziko nje. Utaenda huko huko nje. Kuna mtu mmoja rafiki yangu Msomali alikuja kuniambia, Msigwa una matatizo. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia unapata tabu ya nini? Kawachukue wazungu pale Kenya, wapige suti, wafanye nini, watakuja hapa watapewa kila kitu. Wewe kwa sababu ni Mswahili mwenzako, wanaona unawapigia kelele tu, unataka kuwavurugia maisha yao. Sasa jana niliwasiliana naye nikamwambia da, au astaghfirullah, yeye alinitafuta ananiambia, Msigwa vipi huko, nasikia bwana mkubwa amekata misaada. Nikamwambia hajakata bwana, usitutishe. Yule bwana kabibu tu, na sisi tunaomba dua asipige simu, maana akipiga simu itakuwa balaa. Watu wote inabidi wamtafute Msigwa sasa, maana hakuna njia. Tunaona tumefanya research ya dawa nyingi ambazo ndugu zetu wanasema zinatibu HIV. Tumetuma watu wametuletea zile dawa, tumezitizama, ni kichekesho kitupu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufikiria namna gani tunawasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Nimalize mazungumzo yangu marefu sana ya nikiwa njiani nikielekea mkoani Kigoma. Nitapenda mtu aitumie kwa miezi miwili, itakuwa forever tena hiyo kutoambukizwa aina yoyote ile. Na tulifuatilia zaidi ya miaka 15. Tuzungumze na T.R.Msigwa ndo lugha tunamaliza nayo na tunafunga mazungumzo yetu ya leo siku ya Jumatatu nikiwasili Tabora sasa. Tutazungumza kwa kutumia 0752819047, 0713646691. Tuzungumze na T.R.Msigwa ndio lugha bora na nzuri zaidi. Namaliza kwa kumshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kunifikisha mkoani Tabora nikiwa salama. Naamini ataendelea kutufikisha mkoani Kigoma tukiwa salama zaidi. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.